Alex, Alex, muda wangu umekwenda sana. Mimi ni mtu mzima, no? Sio kivijana vidogo kama vile. Muda wangu wa kutafuta maisha ni mdogo sana. Wale wana muda mrefu bado. Wacha wacheze.
Karibu.
Asante mrembo. Wewe Gunat. Mbona hujaniwekea maharage?
Samahani, sisi tumezoea wanafunzi wengi wapendi kutumia maharage. Wewe unatumia?
Mimi? Bora ninyime nyama na mchuzi kuliko maharage.
Mbona umekawia?
Amesema anataka maharage.
Ampakulie.
Lakini bado kitu kingine kimoja.
Kitu gani tu?
Jina lako mama.
Naitwa Anza.
Potelea mbali, mimi naitwa Alex.
Usijibaraguze, njoo. Njoo. Diana.
Ema.
Ni miaka 15 unafanya kazi hapa. Tangu nikuchukue mitaani. Na kila siku nakueleza kwamba uwe makini na vijana wa chuo wanakuja kula hapa. Kwa nini hutaki kunielewa? Kwa nini hutaki kunielewa? Na ndio maana leo naongea kama mama. Au unajihisi umekuwa? Ushakuwa mtu mzima eh? Unataka kuolewa eh? Eh? Sikatai miaka 25 si haba. Eh? Lakini kumbuka mimi ni mtu mzima, nimekuzidi umri na nimepitia mambo mengi. Kila siku nakwambia usidanganyike na hawa vijana wa chuo wanakuja kula chakula hapa. Watakuja kuchezea chezea na kukuacha hapa. Na ukumbuke kwa form 4 si kitu. We haya tu. Kuna ugonjwa, kuna ukimwi, kuna mimba. Haya. Unataka kuniaibisha? Nakuuliza, unataka kuniaibisha? Hivi sura yangu nitaipitisha wapi? Hii sura hii. Hebu niangalie hii. Nitaipitisha wapi mimi? Eh? Sura yangu nitaipitisha wapi? Diana. Au huku unataka yuko mitaani waseme kwamba mama Diana hakumlea Diana katika maadili mazuri? Wakati nimekula katika misingi ya kidini. Naenda kwa kanisani.
Alafu unataka kufanya mambo ya kijinga kama haya? Au unataka kurudi katika maisha yale ya uchokora? Wewe na ukubwa wako nitakutandika. Tena uniangalie vizuri. Sitaki ujinga mimi. Ah. Jamani.
Mama, mimi nimechoka, nataka kulala mimi sasa hivi. Ah. Ndio nakaa nasubiri kubwa zima. Nani?
Uongo mwaka mzima.
Tena ukae kimya usinitafute maneno.
Mama mjala. Sasa
Kioo chako hicho uchogope kitavunjika labda na kuachia naye ndio kulala.
umepiga nini je?
Mimi sio mkeo wa kupikia chakula saa 4 hizo za usiku.
Kwa nini hampendani?
Unajisoma utaelewana naye namna gani?
Ila wewe mwanangu unayataka. Huwezi ukawaambia haujasoma. Hivi ulikuwa wapi mpaka sasa hivi? Yeye unatutia wasiwasi. Eh?
Sikuwa naangalia mpira.
Hey, yaani ulikuwa unaangalia mpira. Wenzenu kule wanalipwa. Eh? Nyie mmekaa tu mnakung'uta mbu, mnakung'uta mbu. Zee zima hapa malaria itaanza kukubwa kukupata. Atakayehangaika ni mimi kwenda kutafuta dawa mwanangu. Lakini kwa nini unihurumie? Eh? Halafu kama hawajasoma kwa ajili yako wewe. Hebu kumbuka umesahau mwanangu. Ulivyokuja ukapiga magoti hapo nyumbani. Tukiwa na marehemu babako, baba mimi wazazi wangu mimi kazi ambayo naifanya mimi sioni kitu na kusoma kote huko. Nilikosoma naomba niendelee kusoma. Na tukakukubalia sisi wazazi wako. Mimi pamoja na marehemu babako. Eh? Na tukakuhamisha kutoka kwenye chumba chako huko uje ukae. Baba yako akauza mafao yake yote akakuwekea kwako ili usome upate faida. Eh, mwanangu, kwa nini hunihurumii mimi mama yako? Leo mama yako na pressure mwanangu, mpaka saa hizi ninakaa na kusubiria, nadhani umepata matatizo. Leo wewe ndio nani nguzo ya hapa nyumbani. Wale ni wanawake, wataolewa, wataenda kwao eh? Sio kutegemea na kutegemea wewe mwanangu. Hivi unipendi mwanangu? Unataka nife siku baba?
Umekosa mama.
Laiti kama umeanza mambo ya wanawake bwana.
Hamna.
Usiwache mambo mawili, kusoma na wanawake. Mwanangu nakupenda, mwanangu nakupenda mwanangu. Mimi nisomesha wanangu, mimi ndio wako niliwaza. Saa hizi saa 6 yote naangalia mpira. Mimi saa ngapi Mungu wangu? Nimefika Tanzania chakula imekuwa. Na maharage ambayo mimi napenda Tanzania. Nilikuwa nakufichia kidogo niliyataka kuyala.
Kama unachagua chakula, hiyo ni sababu yako.
Lakini mama unatukosea. Sisi ni wateja wako kila siku. Unashindwaje kutuachia chakula? Tuachia michuzi na maukoko ndio lini sasa?
Ndio maji.
Mchuzi mtupu kama watoto wadogo.
Lakini Alex, nimewaambieni kwamba chakula kimeisha.
Bora Diana arudi bwana.
Alafu mama ulichonifurahisha leo. Leo huko huko huko.
Mimi nilijua.
Alafu umelainika vizuri.
Wow. Umeona mzuka Alex? Nakuuliza umeona mzuka? Sawa wewe.
Mama huyu niachie mimi. Kama ndo tumesha mwanza sijui nini, ndo naye mimi mwenyewe hapa. Moja kwa moja mpaka Road.
Wewe.
Alex. Alex. Wewe rafiki yangu wewe kumwagia maji unaenda kula ni ustaarabu gani huo? Hivi. Rafiki yangu Alex, hebu niambie ukweli. Ina maana huyu mwanamke wewe ndo amevuruga akili, anakufanya hata performance yako darasani sio nzuri.
Hata sielewi kweli.
Hivi kweli katika wanawake huyu naye mwanamke ni kweli nahangaika na wewe. Sasa mwanamke namna hii, mwanamke ambaye hajui hata kuoga, mwanamke hajui hata kujifunika umeme, mwanamke hajui hata manukato kitu gani, hata ile kujifunza kila kitu kama mwanamke mwingine yeye hajui. Hata naye wewe. Hebu angalia hii sio level yako. Hebu niambie kitu kimoja unachokijua. Hivi hawa unawajua asili yao? Unawajua hasa wanawake huko kwao wakoje? Sasa kwa nini unataka kuchanganya? Tumia akili. Akili kumkichwa. Alex, wewe ninachotaka nikwambie, hawa wanawake ukiwa na pesa wataona thamani yako, watakufuata wenyewe. Hata mtoto wa rais anakufuata kwa sababu una nini? Una pake. Hakuna una nani, kuja kumwagia chakula maji hapa. Huyu alafu hebu angalia wanawake wa namna hii. Umekuja kuchanganya kidogo, baada ya siku moja mbili unamchukua. Kesho yake anakuja na kuambia bwana, na mimba yako. Tena anakuja kuingiza kwenye matatizo. Unageuka tena unakwenda kuwa baba wa familia. Umeingia kwenye 18 saka anajiangusha kwenye penalty box, refa anainua nani, umekwisha. Jenga familia mpya yenye uelewa wa elimu, sio kuja kujenga familia na nani wa usafi chakula.
Acha kwa chenye kimenishinda.
Nimemtishinda umekijua maji hapa. Mama, hebu njoo. Njoo chukua pesa yako. Mama, hebu njoo chukua pesa yako.
Be.
Nakwambia kabisa. Hiki chakula cha leo nakulipia kwa masharti.
Masharti gani?
Nakulipia interest.
Ni pesa namna gani?
100% nakulipia leo, kesho na kesho kutwa unalipa wewe.
Ah. Asiacha mimi nilipe leo. Kesho na kesho kutwa utalipa wewe. Mama kata yote.
Sijui hata utanionea wapi. Maana yake kesho naanza kufunga. Bumi yenyewe imekwisha.
Ah, we nani ngoi?
Naanza kufunga kesho na kesho kutwa.
Hamna deni huko. Siwadai.
Mama, tuheshimiane.
Unamdai nani mama?
Hamna unanidai. Sasa kwanza chakula chenyewe umetupa chakula cha ajabu ajabu, sisi nataka mambo haya.
Mama upunguze ukoko bwana.
Lakini taangalia kwa daftari langu la madeni. Nikikuta na wadai na wakati huko huko. Bora umesikia mwenyewe. Maana kila nakueleza unaonaga kama vile sikupendi mwanangu. Tulia Diana.
Lakini mama, kwani kabila yetu sisi na matatizo gani? Maana sio mtu wa kwanza mimi kumsikia anaongea maneno kama hayo.
Unajua mwanangu, wanawake wa kabila letu ni wazuri. Wana urembo wa asili, pia wana mvuto sana. Sasa mara nyingi sana wanaume huwa wanapenda kuwafuatilia na kuwang'ang'ania, kuwataka kimapenzi. Sasa usipokuwa makini, ni rahisi kuteleza na kuanguka kulewa sifa. Na si mwanaume mmoja au wawili watakupata na kukusumbua sumbua na kukumiminia sifa kibao. Na kwa asilimia kubwa ni wengi sana wanadondoka na kuingia katika shimo la umalaya bila kujijua. Na kujitoa kwake sio rahisi mwanangu. Waswahili wanasema samaki mmoja akioza.
Hawezi kuoza wote. Mimi mama, nimesema tu haimaanishi chochote. Wewe mbona uko hivyo mama? Na mimi sasa hivi na miaka 25 na sijui kuwa na mwanaume yote katika maisha yangu.
Pamoja na hayo, lakini sio wote wanaamini hivyo.
Mama, ni imani potofu.
Imani potofu. Sasa ndio maana mimi na wewe tunatakiwa tuombe ili uweze kupata mume ambaye Mungu atakaye kuchagulia. Si hao ambao wajanja wajanja tu wanakuja kula chakula tu hapa wakakudanganya. Jana shauri yako utakuja kujuta. Hey, haya, wewe endelea.
Ngoi, sikiliza bwana. Mimi umenikera ulipomdiss Diana. Alafu unasema si kuhusu makabila. Wewe dada zako wangapi wanakimbizana kimbizana ma lecturer hapa? Mbona si hatusemi? Ah, mamake angesikia au yeye mwenyewe angesikia.
Wewe ngombe kitu kimoja. Alex, yule demu hakuvaa, hakufai. Na hilo ndo neno langu la mwisho. Neno la mwisho kutoka kwa Sango huyu. Nakwambia utakuja kujuta. Wewe endelea.
Wewe ni unafiki tu. Wewe unafiki na wivu.
Umenielewa? Wewe sema yule demu unamtaka. Wewe unamtaka Diana.
Ngoi, mimi namtaka Diana. Mama ntilie. Atanifanya nini? Ngoja nikwambie, beautiful ones are not yet born. Wewe unachotaka kufanya wewe itakusuru mwenyewe.
Yule ana ubaya gani? Natural beauty. Mtoto natural beauty ana ubaya gani huyu? Kwanza mimi napoteza muda. Wachaga tangu lini wakajua wanawake? Tangu lini wanajua wanawake? Ni kazi yenu, mnakwenda mnaoa, mnaachia baba zenu wanawake zenu, mnarudi kutafuta pesa. Kutafuta pesa sawa, lakini sio wanawake.
Tuna wanawake wazuri sisi wewe. Unamjua Oyster? Unamwona Oyster? Hiyo ni mfano wa wanawake wazuri waliokuwa Uchagani. Kuwa makini my friend. Haya ni maisha. Achana na hayo mambo yenu huko ya kuwa mnacheza cheza sijui ngoma sijui nini na kusaliana ovyo. Badilika bwana.
Ngoi, sema unavyosema, tukana unavyotukana, yule ni mwanamke wangu na lazima nimpate.
Yangu wewe. Sasa ndo unaondoka my friend.
Mrembo, unakwenda
Niachie. Hebu niachie mkono.
unaenda wapi malkia moyo wangu? Alafu siku hizi mbona hutaki kunihudumia watu nyumbani? Unaona? Kwa sababu gani?
Mimi mrembo.
Mrembo.
Mimi malkia. Nisaidia kuoga. Alex niachie. Mimi nisaidia kuoga. Nisaidia kujipulizia perfume. Mimi mrembo.
Nani amesema? Nani kasema?
Acha kuninanga Alex. Yaani wanafunzi wote huko chuoni kwenu huko hujamuona kumuita mrembo mpaka uniite mimi. Alex, kama una shida ya mwanamke nenda katafuta wasomi wenzio, kwa sababu hata ngoja rafiki yako alikwambia niache.
Ngoja, ngoja.
Niache bwana niende.
Ngoja basi. Ina maana Suzie mlitusikia kile kitu tulikuwa tunaongea.
Ah.
Ulikuwa unasikia?
Kila kitu na mama.
We. Lakini huo ni mtazamo wake, si ndio? Huo ni mtazamo wake. Mimi ni mtu mzima na mimi na mtazamo wangu. Mimi nakupenda. Wewe niambie nifanye kitu gani hapa? Niambie nifanye kitu gani mimi nakufanya. Eh? Au vipi mpenzi? Kweli mpenzi wangu, wewe ni mke wangu, wewe ni mpenzi wangu. Love you.
Sawa. Sasa basi. La kwanza, iwe mwanzo na mwisho kuniita mpenzi. Na la pili, nina mchumba wangu ambaye ninampenda sana na karibia tunafunga ndoa Novemba. Sasa kwa taifa yako anafanya biashara meno haya. Sasa endelea kunifuatafuata upigwe simu.
Ngoja.
Mimi sinanuka. Sijui kuoga. Nenda katafuta wasomi wenzio, niache.
Lakini sio mimi nimesema nani Ngoi, mimi ndio nimesema.
So mimi nana mimi mchafu.
Ngoi saa ingine anapenda kuharibia wenzake. Mimi nimesema kitu gani sasa? Mimi sikusema hivyo, sijasema kitu kama hicho. Mimi nimesema kitu gani sasa?
Karibu.
Siamini kama leo nahudumiwa na malaika wa moyo. Manake umenisamehe au unatafakari jambo langu?
Ni kwa sababu tu mama yupo, nisingekuhudumia kwa mapenzi yangu.
Hivi nifanye nini ujue nakupenda Diana?
Yaani kwanza naomba utoe mkono wako, maana mama akikuta hapa itakuwa ni tatizo. Halafu pili, labda ni babako mzazi. Niachie.
Babangu amefariki miaka mingi sana iliyopita Diana. Na laiti angekuwa hai kwa gharama yoyote ile angekuja hapa leo.
Naomba nisamehe Alex, nilikuwa sijui. Pole sana.
Inauma sana ujue hicho. Inauma sana sana Diana.
Naelewa sana Alex, lakini nachoweza kusema kwamba afadhali hata wewe ambaye umebahatika kumwona baba yako. Mimi mamangu mzazi sikubahatika kumuona kwa sababu kwanza alikuwa hana akili timamu, ikionyesha kwamba alikuwa ni kichaa. Maisha yake akaishi majalalani, kula kwake majalalani, alikuwa anabakwa ovyo na wanaume mpaka ikampelekea kupata ujauzito. Lakini kwa miujiza ya Mungu nililelewa na kuzaliwa mitaani miaka yote hiyo 9.
Pole. Eti mamako amefariki na amezikwa manispaa. Kwa sasa anaishi wapi?
Sana.
Mitaani. Bana. Mjana chakula na muda gani sasa?
Sikumbuki. Sikumbuki. Tangu mamangu alipofariki maisha yangu yamekuwa magumu sana. Watu waliokuwa wakiwapiga wote wamenigeukia, waniadhibu mimi.
Sasa binadamu sisi tumeumbwaje? Binadamu tuko tofauti kwa kweli. Sasa watakuhukumu vipi wewe wakati mamako alikuwa mwendawazimu?
Sijui kwa nini, sijui kwa nini watoto wenzangu nao wananichukia bila kosa lolote. Hata kwenda kuokota chakula jalalani wakati wa mchana nashindwa, wananipiga. Wakati wa usiku napo akinikuta wananinyang'anya chakula. Jana usiku nimezunguka kwa mama. Ni bora ningekufa na mama yangu.
Usiseme hivyo binti.
Bora ningekufa na mama yangu kuliko shida nazozipata.
Unaishi maisha magumu.
Maisha magumu sana mama. Asante kwa chakula.
Haya. Sikiza binti. Nilikuwa nakwambia hivi. Mimi hapa kwa biashara niko peke yangu. Hata nyumbani kwa naishi peke yangu. Unaweza ukanisaidia kazi ndogo ndogo za kuosha vyombo hapa? Eh?
Asante mama. Asante.
Hata kuishi na mimi tunaweza tukakaa pamoja. Sina hata mtoto, niko peke yangu, sawa?
Asante mama. Asante kwa msaada wako mama. Mungu atakulipa.
Usilie. Usilie basi sasa.
Mungu atakulipa mama.
Sasa kwa nakwambia hivi. Sasa kuanzia leo utaitwa Diana, mimi nitaitwa Mama Diana.
Sawa.
Sawa mwanangu?
Sawa, asante. Asante.
Pole sana Diana. Hata sijui niseme nini.
Asante. Nachoweza kukushauri, nenda nyumbani ukatafakari na kufikiria upya. Unadhani unaweza kuwa na mtu ambaye amezaliwa na kulelewa mtaani kama mimi?
Diana. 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 Vipi? Unapiga makelele hivyo? Unacheka mara unalia. Ha? Kitu gani?
Mbona ni mshakuwa fujo hivyo?
Sio makelele kwa unapiga mpaka ukanitoa chumbani kwangu unafikiri nini?
Mimi ni lala tu, wewe ndio ulikuwa unaota mama.
Mimi ni yote. Sio wewe unaota. Na kila siku nakueleza kwamba usilale bila kuomba. Hata kama utakuwa umechoka kiasi gani. Omba, jikabidhishe ulinzi kwa Yesu. Sawa? Haya, sasa omba alafu lale tena. Umenielewa?
Ya leo kali. Yaani majibu yapo kwa hapo. Inawezekana Alex anampenda kweli. Lakini mbona mwisho wetu ulikuwa mzuri? Ina maana atakuja kuumiza moyo wangu. Ee Mungu, naomba unisaidie.
Vipi ombi langu? Mshakubali kuwa Mrs. Alex?
Kabla sijakujibu swali lako, naomba nikuulize swali kwa sababu majibu utakaonipa ndio utanipa msimamo kujua mimi niko wapi.
Uliza tu, hamna neno.
Samahani, lakini kama nitakuwa nimekukosea. Hivi kama babako akufariki alikuachia urithi gani?
Mshagairi kuolewa na maskini, sio?
Hapana, simaanishi hivyo Alex, kwa sababu maskini na matajiri wote ni sawa na wote tumeumbwa. Naomba tu unijibu, ni kwa nia njema tu.
Nyumba ambayo naishi mimi, mama na dada zangu.
Hapana Alex, yaani namaanisha urithi wa kwako kama wewe, kwa sababu ni urithi ambao aliwachia wewe na dada zako, yaani wa kwako kama wewe.
Kwani kuna kitu gani?
Hamna kitu, naomba tu unijibu Alex.
Okay, alituachia elimu. Hasa mimi aliniachia elimu na nakumbuka mafao yake yote bado haitoshi, akauza kiwanja ili kupata fees yangu mimi ili nisome bila wasiwasi. Hiyo nalikumbuka. Nafurahi sasa.
Na kitu kingine ukiachana na hicho?
Kuna kitu gani tena kingine?
Alex, naomba unijibu.
Hamna kitu. Kama Bible, Aliniachia Bible akasema kwamba neno la Mungu litasimama badala yake. Neno la Mungu litakuwa kama baba kwangu. Chochote nitakachokihitaji nitasoma neno la Mungu na nitaomba kupitia hilo na nitapata. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Ndivyo alivyoniambia.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kusikia Alex.
Kwa nini sasa?
Unajua tangu siku ya kwanza uliponiambia kwamba unanipenda, nilimwomba Mungu sana anionyeshe kama kweli ni mwanaume ambaye unanifaa katika maisha yangu. Na namshukuru Mungu kwamba alionyesha maono kuhusu wewe. Na la kwanza kabisa ambalo Mungu alinionyesha kwamba baba yako alikuachia urithi wa Biblia. Na hilo umefanikiwa Alex. Na la pili, Mungu alikuwa amenionyesha kwamba tuko semi na wewe, tunanunua vitu, tukiwa na mapenzi mazuri, tunafurahi, tunacheka. Lakini baadaye ukanipotea. Kwa hiyo inamaanisha mimi na wewe Alex, mapenzi yetu yatakuwa na mwisho mzuri.
Kwa nini? Wewe unajua maana ya jina lako Diana? Diana maana yake mwisho mwema. Sasa mwisho wetu utakuwaje mbaya? Wewe ni shetani tu anakujaribu wewe. Shetani anakujaribu tu, akuangalia uko stable. Eh? Diana, umenikubali sasa?
Nimekubali Alex kuwa na wewe.
Eh?
Na naahidi nitakupenda na nitakuheshimu kwa maisha yote, nitakuwa na wewe.
My God, I don't believe this.
Lakini naomba niende nyumbani sasa hivi sababu nimeshachelewa na mama atanipiga.
Ngoja. No, tafute mahali tukae.
Hapana, siwezi Alex, nishachelewa kwa heri.
We.
Lakini Alex, mimi sidhani kama hiyo ndoto inaweza ikatimia.
Kwa nini? Wewe uniamini? Hivi unajua mimi hata hii kwamba kusema kufunga harusi sijui kanisani naona kama tunachelewa. Mimi natamani tufunge hata kwa area commissioner tu. I just want you to be my wife. Kweli nakwambia ukweli kabisa. Alafu siku hizi unabadilika. Unakuwa mzuri, umenawiri. Au kwa sababu karibu na ndoa. Eh?
Angalau umenipa moyo. Alex, kuna kitu nataka nikwambie lakini nilikuwa nashindwa nitaanza wapi.
Sema tu mama yangu, sema nini tena?
Alex, nina ujauzito.
What? Una nini? Diana, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. No, haiwezekani hiyo. No, no, no. Yaani katika kitu hakiwezekani duniani ni hicho. Unaanzaje kuwa mjamzito wewe? Hivyo una wazimu eh? Kwa hiyo unajiachia tu, si ndio? Unanifanya mimi mjinga we? Mimi sio mjinga, unajua Diana. Yaani wewe umeharibu ndoto zangu zote za maisha yangu. Yaani katika kila siku umeharibu Diana, hakuna siku umeharibu kama leo. Yaani uishie hapo hapo, nisisikie tena hiyo habari. Tafuta mwanamume aliyekupachika hiyo mimba, sio mimi. Nisihusike na huo ujauzito hata kidogo. Wewe vipi wewe?
Lakini Alex, si umesema unataka unioe hata kesho?
Sasa kwa kama nimesema kukua kuoa inahusiana nini na mtoto? Nimekwambia mimi nataka familia saizi. Wewe mimi nasoma wewe. Usinione hivi, mimi nakaa kwa mama yangu. Kila kitu nalipiwa na mama yangu. Wewe vipi? Mimi siku nataka nimtukishe naye. Hivi una akili kweli wewe? Wewe unanitegea ndio wewe aliyekuwa anasema haya. Kwa hiyo umekaa wewe ukajiachia unitegeshee mimba, mimi unafikiri utanipata. Mimi Diana unipati. Nakwambia ukweli, ni mjinga wewe nimefanya kutomsikiliza Ngowi. Unipati mimi hata kidogo. Kwanza sikujui mimi wala sijawahi kukuona katika maisha yangu. Sikufahamu kabisa. Hata kibandani kwenu mimi nitasema sikujui wala sijawahi kufika hapo. Yaani wewe kumbe unijui wewe. Yaani Diana, nakwambia kitu cha kweli. Wewe huo ushenzi wako unataka kunifanyia mimi, mimi ni mshenzi kuliko wewe. Nakueleza ukweli, wewe huo ushenzi huo ni ushenzi wa kitoto huo. Jinga kabisa wewe.
Nashukuru sana Alex. Sikukufanya lolote. Ni uzembe wangu kutokusikiliza Mungu. Ila Mungu mwenyewe anajua. Namwachia Mungu anajua kufanya.
Hapo tena bado. Mwachie Mungu tu. Lakini mimi nakwambia sihusiki.
Ingia.
Nini? Kichwa kimezidi kuuma. Eh? Diana. Mbona macho yamevimba sana mwanangu? Kichwa kimezidi kuuma. Eh? Sasa ulifanya nini?
Nisamehe mama.
Diana, hebu nyamaza kwanza. Umefanya kosa gani mwanangu? Hebu nyamaza kwa baba yako nieleze. Umefanya kosa gani? Niambie umefanya kitu gani? Utanipa msamaha bila kujua kosa lako nini? Eh. Hebu nieleze. Eleze taratibu. Umefanya nini mpaka nikusamehe? Eh? Sema. Unalia bila kunieleza ambacho ulichokitenda. Mpaka hospitali. Diana. Hey, Mungu wangu wewe. Mtoto Diana. Umeamua kuniaibisha mwanangu. Eh? Diana. Diana umeniaibisha. Diana umeniaibisha mwanangu. Kwa nini mwanangu umeamua kufanya hivi mwanangu? Mimi. Diana. Mimi mzee wa kanisa mimi. Nitaweka wapi sura yangu mwanangu? Nitapita wapi mimi? Kwani umeamua kuniaibisha kiasi hiki mwanangu? Eh? Eti. Umeaibisha mpaka na kwa wenzio. Wewe mwanangu ni wangu mimi.
Asema mama, ni vipi? Asubuhi asubuhi huko hapa. Ni siku ya mtihani unajua leo. Na si nikukataza mambo ya kukopesha mama.
Alex yuko wapi?
Hey. Sio ndo mila yake hata hivyo. Lakini unamkopesha Alex. Mimi ndo namjua vizuri Alex. Hilo limekula kwa hapo. Shauri yako. Leo ni siku ya mtihani unajua eh. Hakuna mtu anapoteza kwa mtihani.
Hey. Tena afadhali umekuja mwenyewe. Usingetokea wewe ningekufuata kwa chumba cha mtihani na polisi. Wewe tunavaa unanifanya kidogo wewe.
Mama Mama Diana ni usta. Mama Diana kumwachia bwana. Kumwachia.
Unategemea nini?
Mama Diana, wewe ni ustaarabu gani sasa na wewe ndo kudai gani huko?
Fuska mkubwa wewe.
Eh?
Unakutendea hivi? Nakwambia nikitaka kukuharibia nitakuharibia kila kitu.
Mama Diana, hebu tutulie kidogo. Tutakuja kujadili haya. Eh? Mbona wewe nani? Hebu kuingia darasani mara moja. Nenda darasani. Mama Diana, ngoja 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 ngoja. Nenda darasani. Mama Diana, mbona imepiga hatua hiyo tena?
Huku maji yule.
Imekuwaje?
Anamtia mwanangu Diana bado anakataa. Anaona masomo yake ni bora kuliko mwanangu.
Kamtia Diana mimba. Hajakumia tu.
Yaani wewe anakuwa sana mwanangu. Anakuwa alikataa mimba anasema kwamba mimba yake. Sasa kamweleza rafiki yako. Mwambie hivi kwamba atake atamua Diana. Na la sivyo.
Mama Diana, basi tuache. Sasa sisi tunaingia kwenye mtihani. Tuache, adhabu mimi nitakuja naye. Nitakapokuja naye tutajadili kule. Hakika tutasameheana. Tutasameheana.
Mwambie nitamfunga. Nitamfunga nakwambia mwanangu.
Huko Mama Diana, sikia huko. Namwenda kumwambia, hamna neno namwambia.
Mwambie kupanda mahindi alitegemea atavuna kule. Lazima avune tukipanda.
Basi Mama Diana. Yaani huyu Alex kuna kutia mtu mimba. Hali yake anaijua. Lakini hata hivyo mama, mimi nataka kusema kitu kimoja. Unajua hawa ni vijana. Lazima tuwaelewe katika yale ambayo wao yanawazunguka. Kwa mfano, ni sawa sana kijana mtoto amefanyaje? Amenani kwenye mkono. Unachofanya ni kukata mkono. Haukati mkono. Kinachofanyika unatafuta maji unasafisha, unaona? Inakuwa tayari huo mkono umekuwa safi. Cha msingi hapo kijana ameshakiri, lazima wote mnakiri kwamba tumekosea.
Kwa tunaomba msamaha wako.
Hebu inuka, kaa hapo chini. Kwa kweli nimejisikia vibaya sana. Pia sikutegemea kwamba hili tatizo likotoka kwa Alex. Hii hainiingia akilini kwa kweli.
Sasa hapo mama, mimi nataka useme kitu kimoja. Hakuna sababu ya kuanza kulaumiana, kuangalia sijui nani kafanya nini, sijui nani kafanya nini. Cha msingi hapo tuangalie tu namna gani hao vijana wamekosea. Kwa sababu hata ukisema tuanze kutupiana lawama, mimi naweza nikasema naamua labda mimi namtupia lawama Diana. Kama Diana, wewe ni mwanamke, unajijua hali zako zote za mabadiliko ya mwili. Mbona unajisahau? Unaona? Kwa hiyo mimi mama hapo nataka niseme tu kwamba hakuna sababu ya kulaumiana, tuziangalie pia tumeingilia wapi, tuangalie tunatoka vipi.
Sasa hilo ndio nilisahau kuliongea. Hilo ndio jambo la busara. Mimi nasema kwamba mlango wa kutokea ni lazima wafunge ndoa haraka iwezekanavyo.
Kuhusu ndoa mimi mama, mimi sina tatizo binafsi, lakini kuna tatizo kidogo hapa nyumbani. Mimi nilikuwa naomba wewe uje nyumbani mama, ongea na mama yangu. Sasa kiukweli yeye ndo ananilipia fees na yeye ndo ananiangalia. Na nikimwambia kwamba nataka kuoa sasa hivi wakati ameshatupa hela zake hawezi kunielewa. Hawezi kunielewa kabisa, anaweza akaniua. Na kiukweli hata yeye sio kwamba ana uwezo mkubwa, uwezo wake ni mdogo sana. Sana tu. Sasa kuniangalia mimi, kulipia school fees mimi, kumlea mtoto na mke kwake itakuwa ni ngumu. Labda uje uongee naye umueleweshe.
Mimi nasema kwa gharama yoyote lazima ndoa ifungwe. Tena kabla ile mimba haijakuwa. Haiwezekani mtoto akazaliwa nje ya ndoa. Alafu mimi siko tayari kutengwa na kanisa. Mimi nasema kwamba mambo mengine yote yatafuatia baadaye. Sasa basi kesho kutwa nakuja kukutana na mama yako. Tuongee, tupange ni lini mtafunga ndoa na ni jinsi gani tutakavyoweza kuwasaidia. Kwa hiyo nachokwambia kwamba kampe taarifa kwamba mimi nataka kuja kuonana naye.
Sawa mama, mimi nitamwambia. Nashukuru mama. Bado nasema naomba unisamehe mama.
Yeah.
Hilo halina neno. Limefanyika.
Samahani dada, naomba tujitambulishe kwako. Huyu hapa ni binti yangu anaitwa Diana, mtoto wangu wa pekee. Mimi naitwa Felista, nimezoeleka kuitwa Mama Diana.
Karibu sana, nashukuru una binti mzuri mrembo. Tena na heshima. Karibuni. Mimi naitwa Agnes Katalambula na ndio mamake bwana mkubwa huyu Alex. Pia nina wanangu wawili wa kike, anaitwa Eliza na huyu anaitwa Joyce. Mimi ndio wazazi wako. Alafu nina mwanangu wa kufikia anaitwa Bwana Ngoi.
Anatambua.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Mama, hawa ni wageni wangu. Ya, ni wageni wangu. Mama, huyu ni mke wangu mtarajiwa. Mama Kijacho. Miezi michache ijayo ajifungua mjukuu wangu. Na hii imekuwa ghafla tu, mtanisamehe dada zangu. Kana hali hii ndio inatakiwa ifungwe haraka sana.
Sawa sawa.
Na ndicho ambacho kilichonileta pale.
Sawa sawa. Na pua unalibana sawa sawa. Yaani wewe na mwana mmemloga sana mtoto wangu mpaka amefikia hatua ya kwenda kuoa. Wewe mwenyewe kula na kulala shuleni huelewi kwamba kalamu inanunuliwaje. Leo hii uwe na familia ndani, hilo sahau kabisa. Haya najua mnaenda
Sasa wenyewe mnaenda wapi sasa?
kakao kawawezi.
Mali.
Alex, mama Alex vitu gani tena? Ungenyamaza ukatulia tuli. Alex, wewe wakuniletea leo uchafu ndani. Mtu mwenyewe humu ndani kula na kulala, hujui kununua shati, hujui kununua suruali, hujui kununua socks. Hata hiyo kalamu ya kuandikia shuleni hujui. Na midomo.
Mama,
Ngoja nikae, ngoja nikae. Ngoja nikae. Niasikilize vizuri. Na
sasa mama, sio jambo la kukasirika. Ondoa hasira.
Hili ni sawa sawa na tatizo tu lingine lolote ambalo linaweza kutokea. Hao ni vijana wamekosea. Ni kuwaweka chini na kuwarekebisha. Hakuna sababu ya kuchukia. Kwa nini tuwachukie?
Mbona wewe hujaoa na uko shuleni?
Mama, mimi bado sijatia mtu mimba.
Sasa wewe ukaenda kumdanganya mwenzio akamtia mtu mimba, hilo sahau. Ataenda kuoa gumegume lilomshinda mtume huyu, utampeleka wapi?
Mama. Mama, ili kumtukana mke wangu kwa kweli mama, mimi nakuheshimu sana. Nakuheshimu kweli mama. Sitaendelea kuvumilia ukiendelea kumtukana huyu. Unamtukana mke wangu kwa sababu gani?
Usinipigie magoti mimi hapa. Usinipigie magoti.
Naomba nisamehe.
Nikusamee, umenikosea nini? Rudi huko. Kampigie mamako magoti huko.
Unatukana?
Ndio.
Mama, mimi nakuheshimu. Kwa nini unamtukana kwa?
Simtaki. Unataka kunipiga? Ina maana kwamba leo heshima inatoka kwa ajili ya huyu malaya wako huyu. Unaniheshimu, unataka kunipiga. Si ndio? Nipige sasa. Nipige kama wewe kweli mwanaume.
Mama,
Mtu nimekuzaa mimi tumboni humu miezi 9.
usipigie huko mama.
Mama anasema hivi. Mama, itakavyokuwa na iwe. Kama ukigoma hii hesabu huna mtoto wa kiume kwenye maisha yako. Kweli? Unamkataa kwa sababu gani? Amefanya nini mama?
Sina mtoto wa kiume kwa ajili ya huyu nyangarakata wako huyu. Nimekubeba miezi 9 Alex tumboni. Ninajua hasara yako na Wewe ukiniambia kwamba sina mtoto kwa ajili ya kusema eti kwamba kwa mwanamke huyu. Nakwambiaje Alex? Hapa hapachimbiki. Na patachimbika, hapachimbiki. Hilo utalijua.
Dua la kuku hilo alimpati mwewe.
Mimi nimeshakuwa kuku, nimekuatamia, nimekumaliza wewe, nimekuachia. Ndio unaniambia kwamba dua la kuku halimpati mwewe. Umekuwa kijogoo. Elewa kwamba hii nyumba uiangalie kama kituo cha polisi. Nije nikuone unaweka kwato zako wewe na huyu, wajumlishe wote na madoli sijui na ili nani nimekuja utafikiri kipa wewe. Chezea kwingine. Ni kituo cha polisi. La sivyo naingia ndani kiwakuta hapo nakuja na papa. Na matete yako hayo yote kwa nyumba.
Alex, ni wewe umekosea.
Unalia nini Diana?
Hamna, umekosea.
Ni mama tu. Unalia nini? Si mama. Wewe umetunzwa mpaka umefika hapo. Mamako alikuwa hata akili zake sio haziko sawa sawa. Na bado uliweza kutunzwa na mpaka ukafika hapo na watu. Sembuse sisi tuko wawili tutashindwa kumtunza mtoto. Unaogopa nini? Unaogopa nini Ngowi? Kuna kitu kibaya nimesema hapa au nimemdharau kitu gani kibaya? Nimfanyeje sasa huyu mtoto mimi?
Lakini Alex,
Sasa mtu hataki kuelewa nifanyaje? Nimeshakuwa mtu mzima.
aseshem, kwa jinsi ilivyo hapa. Kwa kweli inabidi mfungue sehemu nyingine. Maana yake ni sawa sana kipindi kile watu wanasema usiweke mayai mengi kwenye kapu moja.
Yaani Ngoi, kwa mimi sehemu Ngoi. Yaani wewe na Kiswahili utasema mzee Mwinyi.
Au shemeji na kwa kama unanisimanga sasa kulifananisha na mzee Mwinyi. Unajua nini shemeji? Naomba niongeze watu.
Tutamaliza mtaji wote jamani.
Hata hii ni haki yangu. Tumeangaikia hivi vitu. Mpaka leo wewe uko hapa. Umefanya kazi kubwa. Mwambie shemeji. Haya mambo ya hisi kazi. Mnapokuwa mnafanya tu juu juu, itakuwa haieleweki. Haieleweki. Kwa hiyo inabidi mtulie, muone namna gani mnapanga maisha na kusogeza hivi vitu mbele. Huyu bwana naye anazidi kunichelewesha. Nasema ndani ya dakika 10 atakuwa hapa. Na tokeo yake dakika 30 bana. Na mimi nitamaliza vitu.
Msubiri anakuja sasa hivi. Ameenda hapo makumbusho kufungua kuangalia frame.
Brim.
Eh?
Mnataka muongeze nyingine? Ah, hiyo itabidi aseme nipe na ajira samani.
Wewe Ngoi.
Maana yake hali imezidi kuwa tete. Sio babangu.
Meku.
Sikuelewi.
Mchekesha chekesha nini mke wangu? Mbona mimi nikikaa naye acheki hivi huyu?
Mama, unajua mimi namlisha huyu nyama ya nini? Mbona maneno matamu?
Twanga risasi ya kichwa wewe mata wewe.
Mbona umefikia huko? Na hapa shemeji anaponiambia hivi kwamba mambo yanakuwa mazuri na huko sijui umetoka wapi na hivyo unaponiambia sasa kwamba kuna risasi utanitwanga na risasi. Ndio hapo naona yelewi.
Eh bwana, imekuwaje?
Asema mambo ni tata.
Wewe.
Mambo ni tata. Maana nimekwenda jana kwenye interview si imebuma. Ah, wacha bwana. Sio anaponitazama hivi ni shemeji naomba niongeze nyingine.
Eh, Ngoi jamani. Sasa utashinda baba.
Wewe watu wananunua ndizi ziacha uhuru.
Hata hii ni haki yangu.
Ah.
Waachani ni furahi jamani. Kwanza hii ni chakula cha nyumbani mnajua. Eh? Alafu sasa mimi nimewahudumia sana mnajua nyie. Wacheni nile matunda yangu. Sasa isi. Kule mambo yamebuma.
Yaani mimi sielewi, sijui kwa nini. Maana yake ukinitazama unaona kama sijui ni vipi.
Mm.
Yaani hivyo nilikuwa najadili hapa na shemeji. Namwambia shemeji, tuangalie namna mimi nisilimishwe hii kabila. Labda ukiniona unajua huyu Mchaga ni mfisadi sana. Lakini sio neno. Sio neno.
Lakini sasa kama una CPA Ngowi, mambo yanakwenda vibaya. Sisi wenye vibachela inakuwaje sasa?
Sasa hii hali tunakoendea huko inaweza ikawa hatari sana. Sasa hata hivyo, kwa sababu nyewe wenzangu hapa hali inaendelea kuwa imara.
Mm.
Ikifika wakati jamani mniajiri. Mtu ni ajira jamani. Tumetoka mbali.
CPA huja tutafilisi na kabanda kenyewe.
Shemeji, ngoja nipige na.
Ngoi jamani.
Ngoja nipige ngoja.
Namaliza
Na unashika hapo hapo.
Jamani, achani nani jamani? Nimewahudumia sana nyie. Ni zamu yangu sasa. Hii ni zamu yangu. Na tukimaliza hapa tujadili swala la ajira jamani. Nipe ajira nitulie.
Baba, haya masuala ya hii nyumba tulishafika ofisini. Tena mimi mwenyewe kwa mguu wangu ndio nimekuja ofisini. Nikawaelezaje hii nyumba tumeuziwa na marehemu Tumbo Tumbo, nikiwa na marehemu mume wangu. Sasa leo tena TANROADS sijui matana nini yametoka wapi?
Lakini tulishawajibu kwamba huyo mzee Tumbo Tumbo amewatapeli. Eneo hili lote hili wameshalipwa fidia zao zote. By the way, ushauri wangu kwako ni bora ukabomoa mwenyewe, angalau unaweza ukaambulia tofali na mabati, la sivyo tutakuja kubomoa sisi na utaambulia chochote kile.
Hata hivyo unavyosema kwamba kulikuwa kuna X hapa, sisi wakati tunanunua X ilikuwa hamna. Sasa tuseme labda mzee huyo mzee Tumbo Tumbo ndiye aliifuta, na kama laiti kungekuwa na X tusingenunua. Sasa tutaenda wapi?
Wow. Karibuni mama. Marhaba.
Shikamoo. Jamani. Hajakusumbua?
Hajanisumbua. Nimekanyesha uji hapa tumebembelezana. Mwisho kamelala.
Jamani. Na mguu vipi baba?
Bado unanisumbua kidogo lakini kwa mbali.
Nimechoka. Acha mkusubiri baba. Baba. Ana, merudi eh. Mwachie mke eh.
Nimeshindwa kukapeka kulala chumbani mkuu.
Asante baba.
Pole mama.
Nishapoa. Pole kwa uchovu wa kazi.
Asante mama. Vipi, unaendeleaje nyumbani?
Unasumbua kwa mbali. Nasikia maumivu kwa mbali kidogo.
Usiseme hivyo. Usikufuru Mungu. Jaribu kuyashinda majaribu. Mbona hujafikia hata chembe ya majaribu ya Ayubu? Wako watu ambao wanateseka, wanaumia, lakini unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona leo, kwa kuwapa zawadi ya uhai wa maisha yao.
Hivi sikizeni kwambieni wewe Eliza. Baada ya kukaa na kuhubiri hapo inabidi kwanza umfikirie. Hivi wewe Mungu wako ndio atakupa nyumba hapa sasa hivi? Mbona tunatafuta msiba usiokuwa wa kwetu hapa?
Najoi, kwani unakuwa kama mama? Nyumba ni kitu gani? Uhai wako je? Kuna kobe, kuna konokono wanatembea na nyumba zao, wanapokufa mbao wanaziacha. Baba, nadhani tumtafute kaka Alex, muombe ushauri, kwa sababu yeye amesoma, anaweza akatusaidia. Alafu pia nimesikia kwa sasa hivi mambo yake ni mazuri. Lakini mama, kwani tunakaa tunaishi kama wadudu, wanyama? Alafu sisi ni ndugu. Tumtafute kaka Alex, tukae tuongee, tuwe ndugu pamoja wote.
Hivi wewe Eliza, adui yako mkubwa ni yule aliyekufanya uokoke. Hivi kabisa mmesahau mlichofanya Alex na mke wake pale. Leo tumtafute Alex. Seriously.
Hatukuja kwa ugomvi hapa. Tumekuja kuomba msamaha. Sawa. Shike hata mjukuu wako kwa mara ya kwanza. Alafu utakaa katika hasira hivi mpaka lini?
Watoto wangu ni hawa wawili na hawajazaa na hawana hata mtoto.
Na sina mjukuu. Hiki kipanya hiki kimdoli ambacho umekileta hapa hakina kichwa. Si mjukuu wangu.
Mama, nadhani utakuwa walipotea njia. Ah, walikuwa wanaenda jalalani.
Ndio maana nasikia harufu ya jalala humu ndani. Ha?
Toeni shombo yenu hii. Nakuambieni toeni shombo, mlango ule bado haujafunga. Hii shombo naona ni ya feri au budege, ile gari nataka limepita. Hivi wewe ulienda kliniki wakakubadilishia, ukazaa mtoto hana kichwa kweli, unakuja unasema mjukuu, na wewe unatamka kwa hiyo mjukuu wewe. Ndio hichi kidude chenu wewe. Sitaki unitolee machozi. Sitaki uchulo. Na kuomba sitaki uchulo. Katolea uchulo kule kwenu. Haya, na wewe beba mizoga yenu wewe.
Lakini ishia kwa haya, okay. Inuka. Kwani lazima tu anatoka.
Ndio mwache. Mwache, mwache. Ndio.
Nenda mwana wewe.
Nakuvuruga.
Alex, yaani ishu ya mama kurudi kijijini inaumiza sana kichwa, kwa sababu iwe isiwe, lazima tutafute msaidizi wa kazi.
Ya, lakini kuendelea kukaa hapa bado sio busara. Inabidi tumpishe mama nyumba yake, apangishe. Alafu pesa zinaweza zikamsaidia kijijini kumuuguza bibi.
Hiyo ni jambo la busara, kwa sababu unajua hizi dawa za kansa ni bei sana, alafu huko anakokwenda hana msaada wa mtu yoyote. Au wajomba wanakunywa gongo, sijai kuona katika maisha yangu, ni kuanzia asubuhi mpaka jioni.
We.
Anakwambia hana cha msaada wa kitu chochote.
Lakini hiyo unajua iko katika kila familia. What design hiyo lazima iwepo katika familia yoyote. Ya, sio issue hiyo. Mimi nafikiri ule mpango wa kufungua duka Kijitonyama, I mean makumbusho, tustopishe. Na badala yake hizi hela tu kodishe chumba na nyingine tumpe mama akaanzie kijijini. What do you think?
Yaani ndio maana huwa siachi kupenda. Yaani hata wewe mwenyewe akisikia hicho kitu atafurahi sana. Yaani nakupenda sana mume wangu.
Unaacha kunipenda mimi ndo mwanamume wa karne.
Kaka nguo hiyo. Yaani nilikuwa nakutafuta kweli zaidi ya wiki 2 na siku hizi hauji nyumbani.
Kwa hiyo ni mpaka unaponiona hapa ndo naanza kusema ulikuwa unanitafuta.
Ah, upatikani kwenye simu na hauji nyumbani siku hizi.
Sasa utaongeza gani wa kuja huko? Ehe. Kwanza hiyo ndo salama.
Ah, ah.
Salama.
Sio salama. TANROADS umetuletea barua ya kutubomolea kwa nyumba yetu kwa ya siku 30 na sasa hivi tumebakisha wiki 2 tu, afu hali ya mama sio nzuri. Nilikuwa naomba namba ya kaka Alex ili aweze kutusaidia.
Ah, leo hayupo.
Ameenda wapi na anarudi lini?
Sasa hayo mambo ya mtu binafsi mimi yananihusu nini? Kaenda kwa wakwe zake huko Mbulu. Kwamba anarudi ni Jumapili, sijui wiki ijayo, mimi kiukweli sijui, labda baada ya wiki 2.
Basi naomba namba zako wewe ili niwe nakukumbusha kumbusha.
Nakupa hii namba lakini sio tabia za kunania hapo, mimi nakuwa suspend. Sio napiga piga ovyo kwa mambo ambayo hayaeleweki.
Asante.
Alafu lazima mjue jamani, maisha malipo ni hapa hapa duniani. Kaeni na watu vizuri. Leo mnakuja mnaasa tena kumuongelea tena Alex. Wa nini? Niteni jamani. Hatuwezi kuishi hivi.
Asante.
Upige kwa mambo ya msingi tu.
Asante.
Wasalimie huko.
Asante.
Hata usiposhukuru wewe nenda.
Atakuwa huko. No.
Mr. Ngowi. Vipi? Karibu bwana.
Mapema vikamjia kuchukua mzigo wake.
Ne?
Mapema.
Nilituma mtoto mimi nikakataa.
Au tu nimepigia mtu simu apige mfano nini?
Aje mwenyewe. Mtoto.
Halo.
Jamani.
Samahani kidogo, samahani kidogo. Halo. Hey. Hey, Elisa, hey, Elisa. Mimi sikumbuka ujumbe wako bana. Ndo kwanza ndo hapa nakutana naye leo hapa. Sijamwambia ujumbe wako wote. Hebu ngoja basi tulia, ngoja. Halo, hebu zungumza na Elisa.
Nani?
Elisa huyu.
Eze.
Elisa mdogo wako, Elisa huyu ni vipi?
Ana nini?
Msikilize bwana.
Ana nini?
Sasa wewe mbona uko hivyo?
Wana nini?
Msikilize na mapresha bwana, sijui nini bwana.
Sasa matatizo si yake, mimi ananihusu nini bwana? Hebu niache bwana, ngoja nifanye kazi bwana.
Staarabu gani wewe unafanya bwana?
Oh.
Wewe unaletea mimi watu wa nini hao bwana?
Ewe. Tulia basi wifi yangu, ongea taratibu, tulia usilie mama eh. Aya, mama yuko wapi sasa hivi? Mungu wangu.
Akasema
Aya. Aya mami, eh. Aya mami, usilie basi, usipanic, tulia mama eh. Usijali mami, sasa hivi Alex na Ngoi wanakuja kusaidia, sawa eh?
Wapi?
Haya.
waje tena? Anasemaje wani?
Mume wangu, uso muda wa kuhukumu kabisa. Napozungumzia mama, nazungumzia mama yako mzazi aliyekuweka tumboni mwake miezi 9, akateseka, akakuzaa kwa uchungu. Mume wangu, huyu ni mama yako, naomba usimpe shetani kabisa nafasi. Mama yako yuko hospitali kalazwa, anaumwa hoi, yuko hospitali, yupo na Joey, na sasa hivi huko unavyokuambia Eliza nyumba yao inabomolewa, yuko hoi, ana mtoto wa kumsaidia. Kwa inabomolewa nyumba yao, nachoomba nenda na Ngoi mwende mkamsaidia hata kwa chochote kile.
Anaibomoa nani? Bwana, hebu twende.
Nenda mkamsaidie mdogo wako.
Twende, hebu hili jambo hebu ni mitihani ya Mungu hii. Haki ya yaani nasemaje? Yesu na Maria tuinuke.
Nakuomba mama.
Tuinuke kaka.
Mimi naenda hospitali, sawa eh? Wifi. Wifi. Mimi naendeleaje? Wifi. Hebu kwanza naomba usahau mambo yote yaliyopita nyuma, sawa wifi yangu? Cha msingi tumuombe Mungu amsaidie mama apone, sawa eh? Niendeleaje?
Mama presha imepanda, wamemweka madripu humo ndani, haongei. Mimi hata sijui nifanye nini kwa kweli. Changanyikiwa.
Lakini usijali wifi yangu, siku zote mtegemee Mungu atakusaidia. Mimi na imani kabisa Mungu atamsaidia na atapona, sawa? Usijali wifi, tumuombee atapona, sawa?
Mwachia Mungu sasa.
Usijali wifi yangu. Imekuwa ndipo ngapi mpaka sasa hivi?
Hazieleweki. Hazieleweki mpaka sasa.
Wifi, mimi kampelekea mama chakula. Alafu nimeongea na Alex, amesema kwamba wamejaribu kutoa baadhi ya vitu, wameshapata sehemu ya kuweka. Sawa? Sawa.
Haya, niambie tunalalaje humu ndani leo?
Eliza na Joyce watalala chumbani kwetu na mtoto tena na bibi yake, alafu naye mume wangu tena hapa naye kuchukua na kazi rahisi tu.
Bado hujamaliza kupanga. Una
Sasa mume wangu kweli mimi sasa nikakosa sehemu pa kulala na ukizingatia hapa nyumbani kwangu. Mimi nitachukua tashuka, nitatandika chini nitalala. Alafu kesho nitaenda kununua mkeka.
Ah. Nimepata mke Alex. Katika wanaume 10 duniani wenye wake ni mimi. Yaani wewe mwanamke wewe. Ukisikia siku natamka nimekuacha au ikatokea nimekuacha, chukua kamba nifunge nipeleke Mirembe, nitakuwa nimerogwa, sio akili yangu. I love you, Diana.
Asante mama.
Haya, pisha bwana. Dogo bwana. Jamani. Maisha.
Tena. Asante. Haya. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Tumsifu Bwana Yesu Kristo.
No. Karibu baba. Nini tena?
Nini? Sasa mbona hata uongei chochote, umefika tu kimya, unataka nini mume wangu? Niambie Kiswahili. Mbona uongei jamani? Mbona mapenzi yamezidi leo? Nini?
Kweli riziki ya mbwa iko kwenye miguu yake.
Mume wangu, hebu naomba niambie vizuri, ni kitu gani kinachokufanya uwe na furaha hivyo? Acha mambo ya methali methali kama ngumi siradhi kabisa. Mambo gani? Kitu gani mume wangu? Kazi. Mbona hata siku moja hujawahi kuniambia kwamba umeapply kazi sehemu yoyote? Kazi gani ulipata wewe mume wangu?
No, nilikuwa napeleka CV zangu kwa maagency. Sasa nimepeleka kwa maagency mmoja. On the way wakati nakwenda napeleka CV nyingine, nikakutana na bibi mmoja kizungu. Naye alikuwa anakwenda kule kule kwa maagency. Akaniuliza nimwelekeze, nikamwelekeza tukawa kufika kote, kufika pale sasa wakati na submit ile nini CV zangu, akaniambia kwani umefanya nini? Nikamwambia mimi nimechukua accounts, hebu nione CV zako. Nikampa akaziangalia. Sasa nilikuwa natafuta accountant kwenye NGO yake.
Naomba kweli.
Yeah.
Mungu Baba, asante, asante kwa kujibu maombi yetu ya kila siku tunakuomba Mungu. Asante kwa miujiza unaotenda katika maisha yetu. Mungu Baba, sasa mume wangu, twende tukafanye misa ya shukrani sasa hivi mume wangu, twende. Nafunga.
Sijamaliza. Ngoja nimalize ndio tutajua kwamba unaenda kufanya misa ya shukrani ama unaenda kukaa huko kwa kazi. Mshahara ni shilingi milioni 3. Nyumba, gari ya kutembelea, allowance katikati ya wiki shilingi 200,000. Natakiwa nipige tai na koti niwe sawa. Utamwangusha accountant sasa.
Mungu Baba. Mungu asante, asante Mungu, asante kwa kutufungulia njia, asante kwa
Mume wako msomi, nilikuwa ni bado kidogo.
Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Mungu Diana mimi.
Ndugu zangu, kesho mimi ndo nahamia makao makuu, nyumba mpya. Hapa mtabaki nyinyi. Eliza utabaki gengeni. Naomba hela za gengeni zisiguswe. Sawa? Huu ni mradi wenu, zisiguswe. Mtamwambia mkuu yawe anakuja kuwapigia hesabu. Chakula nilichoacha hapa kinatosha. Kikipungua nipigieni simu, nilete hela kwa ajili ya chakula. Join utaendelea kumuuguza mama. Mama akipata nafuu kuja kumjoin Eliza nyumbani.
Yaani kweli Mungu ni wa ajabu kweli. Hawezi kupa majaribu ambayo huwezi kuyashindwa. Yaani hatimaye Diana aliweza kutupokea na kukaa naye hapa vizuri kwa upendo. Unajua tutakuwa tumshukuru Mungu kwa hilo.
Unajua unanichekesha Eliza. Alex kaka yetu alikuwa mtu mwenye upendo sana na sisi na tuliishi vizuri. Tatizo hilo jana mke alilioa ndio akaja kuharibu mapenzi yetu yote tuliokuwa nayo.
Dajui, usiseme hivyo. Hivyo unafikiri bila Diana sisi tungekaa humu ndani? Kwanza kaka Alex mwenyewe bado hajatusamehe kabisa. Tujirekebishe, tumwogope na Mungu jamani.
Nenda kapime hayo macho yako. Huyo Diana anafanya yote haya unayoyaona ndugu yangu, Kwa vile anajua ana hatia. Amemfanya Alex amdharau mama, amjibu utumbo, kila kitu ajabu ajabu anayofanya Alex sababu ya huyo mwanamke. Na nilisema na nasema tena, nitahakikisha chozi alolia mama basi yeye atalia mara mbili, na nitafanya hivyo kwa gharama yoyote kumrudisha Alex.
Dajoi, unajua utakuwa muogope Mungu.
We Mungu umemwona au yeye alikuwa anayafanya alikuwa hamuogopi yeye Mungu? Ah.
Niletee viatu.
Shikamoo mama. Hatujambo, nyie huko? Jamani, Mungu atamsaidia tu atapona. Yaani mwenyewe natamani kuona jambo la Vanessa. Asante mama yangu. Aya, asante. Mungu abariki sana eh. Aya. Huyo hapa.
Halo bibi. Shikamoo. Utakuja lini?
Unamsikia? Haya. Haya, asante mama. Haya, asante. Haya mama. Haya, Mungu abariki sana. Haya, asante mama. Mama anakusalimia.
Unaongea na mama?
Anakusalimia. Alex, naomba nataka nikuombe. Naomba mama aje kuishi huku na sisi. Afu akina wifi wabaki kuwa na kibanda chetu.
Tatizo wewe.
Mungu sio hivyo. Angalia nyumba ilivyokuwa kubwa. Afadhali hata wewe ambao unaenda kazini, lakini sisi tunabaki hapa. Tunachoka, si ndio Vanessa? Vanessa anataka muite bibi, akipita kuona bibi, achezecheze na bibi yake. Kila siku kuona mimi. Nataka mzoe bibi yake. Please.
Well, check next week. Naweza kupata tiketi ya ndege alafu tutamwambia aje.
Dadi tano, umefurahi kusikia bibi anakuja. Anaenda kwa dada. Mimi nakupa.
Hivi mama, huyu mkoo ndani kashafanya usiri wake, si ndio? Wanakunywa machai yao alafu wanayaacha hapa, nani awatolee? Basi watayakuta huko huko jikoni, lakini mimi hata sivyoshi hivi vyombo, nimechoka.
Lakini Joyce, kwa nini huwe mwelewa kama Eliza?
Eliza tena mwambie mwanao dawa yake iko jikoni inachemka. Sasa najifanya hivi anataka nao, sijui maana anamsomesha, sijui maana anataka kufungua sekretaria, mimi ananiacha hapa nyumbani. Dawa yake inachemka na nitamuonyesha.
Kumbuka Eliza tulifanya kazi sana kumweka awe mstari mmoja na sisi. Sasa usitaki kunitibu. Na alafu wewe ndio mkubwa. Ukitaka kula na kipofu usimshike mkono.
Haiwezekani.
Ili mambo yako yaende vizuri. Mpumbavu. Okay. Nitaongea na kaka yako wakati akirudi. Ili mwe mnaenda na Diana wapi ofisini. Lakini uwe mwangalifu. Ninavyokujua wewe uko kama moto wa kifuu, usije ukamtibua tena. Na alafu nahisi siku hizi kidogo ni mjamzito.
Mama, sijui ni yule mganga wako wa Bagamoyo, sijui mzee Makirina Makirana, sijui atalifanya ile zoezi asishike mimba tena. Asa kashikaje mimba tena?
Yule ninamwamini zaidi ninavyojiamini mimi. Sasa ukinitibua nimwambie.
Mama, hizo fix bwana, wote muamini nani wewe kuliko nafsi yako? Hizo fix wewe na huyo mganga wako fix.
Sasa kama unanipokea ndani.
Sio oh, utaharibu wewe unataka kunisumbua.
Basi aache wewe.
Nimekwambia kazi hiyo niachie mwenyewe, mimi ndio naijua.
Haya basi mimi nimekuachia, lakini ndio hivyo.
Mimi ndio mama Alex bwana.
Waambie. Wape taarifa zao. Mimi nishamaliza.
Si wapi Halala, usivunje vikombe.
Pote ya pote.
Mwanangu, wewe ndio nakuaminia katika wanangu wote. Hii dawa nakukabidhi mikononi mwako hii. Achana na huyu, yuko nje yuko ndani, haaminiki, hana msimamo. Kesho asubuhi na mapema kama kawaida, amka, pika chai yako, tenga mezani, ukimaliza chukua kikombe, kijiko hiki kimoja, weka kwenye kikombe cha nani, cha wifi yako, tuone kama atazaa kwenye nyumba hii, labda Yesu atoke huko juu aje amfungue.
Dawa gani? Mbona kama maji, haina harufu, haina rangi. Mganga ndio kwa kawatapeli. Alafu ndani ya Yesu hamna ambacho kinashindikana. Dakika 0 tu.
Hebu leta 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 na wewe na Yesu wako. Yesu angekuwepo wewe ungekuwa mfupi, si angekurefusha? Kama Yesu yupo, ulishamuona. Yesu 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 Yesu. Tena mambo ya Yesu wewe usijui unakuja unaniambiaga mambo ya ajabu ajabu hayo. Wewe achana naye bwege. Sasa hii na kuhakikishia shoga yangu mke mwenzie na mama Mashaka alimfanyia hii dawa kutoka kwa babu nani Makalai, na hajazaa mpaka leo.
Hebu achana na huyu bwana. Mimi nasemaje mama, mja kunena muungwane vitendo. Wewe si unaniaminia mimi? Basi dawa nitaifanya kama unavyotaka kwa umakini maradufu kabisa. Alafu tuone, achana na huyu bwana kigeugeu huyu. Sawa.
Kinyonga yupo yupo tu ndani, hayupo nje, hayupo.
Alex. Ba Vanessa, suje tunywe chai wote.
Alex mwanangu, nishakwambia mke wako hajanisamehe kabisa. Ona nimeshaingia tu na yeye anatoka. Mimi sijapenda.
Mama, hivi unajua Diana ndio alisema nyinyi mje hapa eh? Yaani kanilazimisha kupita kiasi kuja. Bila yeye wala yeye ndio amelazimisha mje hapa. Na wewe unafahamu hilo. Hebu acha mambo ya Kiswahili bwana. Alafu kama kuna mtu hana kinyongo na nyinyi ni Diana. Wewe hata mimi saa ingine nakumbukaga roho inaniumaga. Lakini sio mtoto wa watu. Tena useme polepole asije akakusikia. Atajisikia vibaya sana kwa kweli.
Nimekusikia mwanangu. Nisipokusikiliza wewe nani utamsikiliza nani tena? Au sasa Alex mwanangu, Joyce analalamika. Yeye ndio mkubwa kwa nani?
Kwa Eliza, lakini Eliza mmempa kipaumbele, yuko dukani, mara mnamsomesha yeye, amekuwa kushinda hapa nyumbani na ni mtu mzima yule naye. Kwa nini wasiwe wanaongozana na Diana hata kama wataenda huko?
Kwa hiyo Joyce naye anataka kusoma. Anasoma nini sasa Joyce?
Alex, unaongea na mama hivyo? Ni kitu gani hasa unachoshindwa kumsamehe Joyce? Mume wangu, hebu usimpe nafasi shetani. Alex, mtoto wako atajifunza nini? Hebu naomba umsamehe Joyce.
Kwa hiyo wewe unamtumia mama ili mimi nikubali, si ndio? Nafikiri ukimtumia mama ndio mimi nitaogopa, nitakubali, si ndio maana yake?
Siongee chochote na mama Alex. Yaani hata kwa kutumia tu akili. Unajua Eliza naye anaona kabisa kama tunamtenga dada yake. Kila siku mimi nagombana na Alex juu ya Joyce. Namwambia basi amruhusu hata akae na mimi dukani, lakini hataki kunisikia. Anasema kwamba mimi nampanda kichwani, simsikilizi, najiamulia tu maamuzi yangu.
Mbe?
Kweli ni haki. Mume wangu, nitakuwa msikizi mama wangu saa nyingine. Wewe mwenyewe fika unajua hali yangu. Ingekuwa ni jambo la busara sana kama ungemruhusu Joyce aende dukani na mimi, ili hata ikifika mimi muda wa kupumzika, ameshazoea nisimamie biashara. Mume wangu. Mama, samahani, najua nitakuwa nimekukezea. Nategemea kupata mjukuu wako.
Nashukuru, asante sana. Nilikuwa na mimi nashangaa kumwona mke mwenzangu mpaka anaenda shule, hujapata mwingine.
Usijali mama, yaani Mungu akipenda ndio atakuwa mume wako sasa.
Mhm.
Dada, kwa nini usirudi kwenye wokovu ukamrudia Mwenyezi Mungu wako?
Wewe kama una kuongea kaa hapo tulie. Kaa utulie.
Sawa, lakini kumbuka sasa nikwambia kweli, urudi kwa Mwenyezi Mungu wako.
Dada kwa kipenzi, kwa hiyo
Kwa Mwenyezi Mungu najua.
wewe Mungu unamjua sikutana naye. Naomba ukae kimya, nakwambia sitaki. Sitaki.
Lakini ye, imekuwaje mpaka Diana amepata ana ujauzito? Imekuwaje? Sinauliza.
Lakini mama, haiwezekani kitu kama hiko. Mimi mwenyewe kwa mkono wangu nimeweka kwenye chai. Sasa hivi unaniambia kitu kama hicho haiwezekani bwana mama, na masharti yote mimi nimeyafuatilia.
Mimi ni punguani, ni mjinga. Nasema yeye mwenyewe mbele ya mume wake kwamba ana ujauzito, alafu sasa hivi mnaniambia kwamba sijui nini. We Eliza, upo kaa tufe.
Lakini ni mgangani wewe na Dajoi.
Mganga wetu kuna dada Joy kwa vipi? Hiyo kazi niliwapa watu wangapi? Sikukupa wewe na dada Joy? Sasa hivi unanibadilika unasema eti kwamba ni mganga wangu mimi na dada Joy kweli?
Lakini mama, ni kwa nini unamchukia Diana kiasi hicho? Mbona anatupenda, anatujali na Mungu hapendi hivyo.
Usinifakie. Unanifakia mimi? Umenizaa? Eh? Mimi? Wakunifakia mimi? Elewa kwamba wakati unaongea na mimi unajitambua kwamba unaongea na nani. Usirudi nyuma. Eh? Hizi mali mimi nakumbuka mali zote hizi na vitu vyote ambavyo viko hapa ni majina ya nani? Ya Diana na mwanae. Leo hii kaka yenu anaanguka huu, tutaelekea wapi kama hatutaokota makopo huko njiani? Alafu nawaeleza mnakuwa kama wajinga wapumbavu, hamfikirii.
Mama, usipigizeke yeye na huyu. Hilo loloongea ndo hilo hilo. Cha muhimu nenda kwa yule mganga wako mzee Makirana, msijui Makirana. Huyo huyo ndio ukajue kila kitu. Lakini ukipoza nguvu zako kuongea na huyu, hili utaumia bure mamangu, na pressure itakuua hapa.
Alafu wewe nitakumpiga, nitakung'ata ng'ata, nitakufeka na nitakupiga kama sikujui.
Mbavu. Sijui nilitoa wapi ile litoto. Hivi walinibadilishia kliniki? Eh? Chunga akili yako, hii namba 9. Si unacheza na namba 9, usiingilie. Nitakubomoa.
Unamshoga ndio ukoma tena mambo ya watu. Mwangalie kwanza. Alafu mimi sio mama yako nikupigia kelele. Nitakurarua sasa hivi. Na usinifanye lolote, umenielewa? Lakini kaa kimya. Wewe Mungu unamjua Bwana, unamjua Mungu, shakutana naye wapi wewe? Ah, toka. Please naomba utoke Eliza. Toka ofisini kwangu. Tena kuelekea mama yuko very sahihi kabisa. Mtu gani baba kabadilisha kliniki kwa sijui hapo na kutolea watoto.
Karibu. Karibu, karibu.
Habari yako basi.
Salama. Mama yangu mzazi. Yeah.
Shikamoo.
Habari jambo mama.
Jambo.
Za kazi.
Salama.
Mama sekretari wangu anaitwa Dina.
Ah, nafurahi kukuona Dina, jina zuri.
Ziko wapi hizo?
Nashukuru, asante mama. Karibu.
Ziko wapi hizo za kusaini?
Yeah, deadline ilikuwa leo. Afu jana nilikuwekea pale mezani ukashindwa kuzisign. Inabidi uzisign hapo chini zote.
Haya. Na mrudisha mama nyumbani. Nimetoka naye hospitali.
Dina, karibu nyumbani.
Naikaribisha nyumbani.
Kabisa, tuangalie bosi wako anapokaa.
Takuwa mgeni wako wala hata usiogope. Naye karibu. Uwapo mama. Asante. Bye.
Hai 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 hai. Hey, twende. Au nataka kuajilia twende.
Ah, Alex mwanangu, mbona hujaniambia kwamba una sekretari mzuri hivi?
Mama.
Unajua huyu binti nimetokea kumpenda. Hapa ana heshima, ana adabu zake. Hawa ndio wa kuoa mwanangu.
Mama. Mimi nimekwisha oa. Na mke wangu Diana mama. Alafu kila siku zinavyoenda ndio nazidi kumpenda huyu mwanamke. Achana na mambo bwana. Hizo ni ndoto hizo. Acha hizo ndoto zake.
Wewe utakaje na mwanamke mmoja?
Mke mwingine wa nini mama?
Pole mama. Sikia umetapika sana.
Mwanangu nimetapika kweli. Mimi siku zote naona nakwambia mke wako hanipendi. Sio katengeneza mtoli, kaweka chumvi kibao, utafikiri alikuwa ameenda kuomba kwa jirani. Nimekuja kijiko cha kwanza kadhaa, labda kwa ajili ya kuumwa, labda ule uchungu uchungu, labda mate machungu, nikaongeza cha pili. Ile na matapisha yalivyotokea, yaani nimetapika mpaka mbavu zote zinauma mwana. Mwambie mke wako hajanisamehe wala hanipendi, manyanyaso ndani ya nyumba kila siku humu ndani. Mimi nimeshachoka. Afadhali hata mnirudishe, kama mnipendi mimi nikae humu ndani, mnirudishe nilipotoka.
Watakuwa wamepitiwa, wameweka chumvi nyingi.
Atapitiwa kweli chumvi yeye, ina maana kwamba wakati anapika hakuonja. Kila siku namtetea mke wangu. Kama mmemchoka mniambie. Na hapa ningekuwa ni karibu na kwangu, ningetembea hata kwa mguu nikaenda mwenyewe. Nachoka na manyanyaso.
Basi nitashughulikia.
Wifi, wifi, nilikuwa nauliza. Ah. Kulikoni, mbona tena uko hivyo? Mbona kama una raha? Kulikoni, unaumwa?
Ife. Yaani bora hata ningekuwa naumwa ningejua moja. Yaani kwa kitendo kilichotokea jana, sitakuja kusahau katika maisha yangu. Unajua hamwezi kuniamini Joy, lakini siko hivyo, sina roho hiyo mimi. Siwezi.
Wifi bwana, hebu tuyaache bwana mambo ya jana eh? Yote yatokee kama ajali ambayo yanatokea siku zote vile. Ah, labda Eliza aliweka tu akasahau maskini kutuambia akaogopa.
Na nimeumia sana.
Pole.
Yaani nimeumia.
Fikiria hivyo.
Yaani sitakuja kusahau mpaka naingia kaburini.
Pole sana bwana, isiwe hivyo. Sawa eh?
Inawezekana kweli. Eliza ndiye mtu pekee niliyekuwa naye jikoni, lakini haiwezekani ikawa bahati mbaya. Lazima alifanya makusudi. Anajifanya akaokoka, kumbe muongo. Kwanza nilikuwa mjinga kwa kumwamini na kumpenda. Mlokole gani anavaa vile anavyovaa Eliza? Mtoto asidi sana, lazima nikae naye makini.
Ulidhani nimesahau kupika eh?
Yaani mimi leo nilikuwa nimesahau kwamba unaweza ukapika chakula kitamu kama hiki mwanangu. Asante.
Nilikuwa naomba unisamehe kwa yale yaliyotokea jana. Lakini zaidi nilikuwa naomba kusamehe Diana.
Mimi mbona tangu jana yaliisha mwanangu?
Mimi jana ndio nimegundua kwamba uhai wa binadamu ni kama moshi. Mtu anaweza akafa yani dakika moja tu.
Pole sana.
Sikia mama, sijasikia ukisema nimekusamehe mwanangu Alex.
Mwanangu Alex. Yaani kwa moyo wangu mkunjufu kabisa na naongea kwa dhati, nimekusamehe wewe pamoja na mke wako. Hivi ndio kimefanya leo usiende kazini?
Si nilikwambia nina off ya siku mbili.
Kaone kalivyo kama malaika. Kumbe mbwa mwitu ndani ya ngozi ya kondoo. Ni upumbavu wangu tu kumwamini wakati yeye ndiye anipendi na kuninyanyasa kuliko wote. Sasa tutaenda sambamba, sitaki tena kuwa mjinga.
Maskini Diana, laiti angejua wana mpango gani juu yake, angechanganyikiwa zaidi. Natamani kumsaidia, lakini sithubutu kufungua mdomo wangu. Mama lazima ataniua.
Sawa, lakini kanisani. Sio siri, tunaenda kanisani leo.
Oh, karibu. Karibu Dina. Usivue mama, usivue pita. Jana tena tutuma.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibu.
Salama.
Mzima.
Umepajuaje hapa?
Bosi alikuwa akifanya kazi ofisini, naye pia alikuwa akiishi hapa hapa. Kwa hivyo nilikuwa hapo nyuma kanisani, nikakumbuka kwamba nilimwahidi mama hapa kwamba nitakuja kumsalimu.
Karibu sana.
Siku ile ambayo tumeenda ofisini. Au umechukia baba?
No, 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 no. It's okay, it's okay. Karibu sana. Lakini mimi natoka kidogo sababu nakwenda kumchukua wife na kwenda kanisani.
Hamna tatizo, bila shaka, kwa sababu hata hivyo leo nimekuja kwa ajili ya mama hapa. Samanini, lakini kama nitakuwa nimewahi.
It's okay, it's okay. Yeah, asante.
Karibu sana. Safari njema baba.
Asante sana.
Unaendeleaje?
Mimi sijambo.
Kweli? Mimi nashukuru kujua kama unaendelea vizuri. Maana ndio kikubwa zaidi.
Sawa.
Wewe unazidi kupendeza na
kupendeza. Kwa ajili ya labda leo kwa ajili ya kuona labda na mimi nimepata mabadiliko. Hey Joy mwanangu. Joy. Mimi nadhani utakaa miaka miwili uko saluni.
Kwa nini?
Ukakosa kumwona mrembo Dina.
Oh. Mrembo kweli kweli, mashallah. Karibu Dina, habari yako?
Salama, nashukuru. Shikamoo dada.
Marhaba. Ila niite Joy ama wifi ukipenda.
Wifi? Kivipi? Wa nani?
Muda ukifika basi nitakujuza.
Joyce, acha matani bwana. Dina, huyu mwanangu anaitwa Joyce. Baada ya Alex anakuja yeye. Hapo ziwanda wangu anaitwa Eliza.
Nashukuru sana kwa fahamu.
Hata sisi pia tunashukuru kufahamu. Karibu kwetu.
Asante, nimeshakaribia.
Eliza, fuatie mgeni Joyce.
Ah, hapana, wala usisumbuke. Tafadhali.
Kwa nini?
Nimekuja mara moja tu, nimepita, napaswa niende nikaonane na mtu mwingine.
Sawa kabisa. Basi chukua hiyo na kumbe peleke ndani. Mambo mengine.
Ah, mimi si mkaaji kivile, ingawa nimepita tu mara moja. Nitakuja nahisi labda siku nyingine. Lakini kwa leo naomba niishie hapa.
Sawa, nashukuru.
Ugua pole.
Joyce, usindikize mgeni.
Wala tusingeniambia, wewe mtoe.
Asante.
Okay, karibu karibu sana, karibu, karibu tena.
Hivi mama, ni kwamba sikujui, sikufahamu au ni nini? Una mpango gani na huyu binti?
Na hutanielewa na hutanijua. Binti huyu mzuri. Huyu ndiye mtarajiwa atakayeolewa na kaka yako Alex. Ndiye atakuwa Mrs. Alex. Upo?
Hivi unajua hii mipango yenu ndio mpaka sasa hivi Diana mimi ananichukia na anafikiria mimi ndio niliharibu siku zile mtori wake.
Usinifokee. Na wakati unaongea unakumbuka unaongea na nani? Si unaona sasa mwanamke jinsi alivyo, anafikiria vitu ambavyo havipo. Alielewaje wewe ndio umeweka nani, umeharibu ule mtoto? Mwanamke anakaa anabadilika badilika kama kinyonga, hafai katika nyumba hii eh? Na hizi mali unadhani zitakuja kuwa zetu? Huyu ni msichana mdogo mzuri ambaye tunaweza tukamcontrol sisi katika familia yetu eh? Umekalia ni
Hivi ulishawahi ukakaa ukafikiria kwamba siku Diana na Alex wakiachana wataacha kugawana mali hizi? Na wakati unajua kabisa Diana na Alex wameanza zero mpaka sasa wamefikia Z. Mnafikiri mtachukua mali yote hapa? Ni lazima watagawana.
Wagawane wasigawane, lakini Dina ndiyo mkaaji wa nyumba hii. Ukae ukilijua hilo.
Hivi we mama, ni lini utamrudia Mungu wako?
Mungu ana wewe unaye? Unaye Mungu nakuuliza. Tena mambo ya kuna nikata jicho kama mimi mke mwenzio ukome.
Yaani
Umekaa Mungu, Mungu, Mungu. Ulimwona Mungu? Eh? Tena wewe kuna siku utakubadilikia kibao wewe.
Angalia kapembe, angalia utaumia, angalia kapembe, angalia utaumia, angalia kapembe, angalia utaumia, angalia kapembe, angalia utaumia, angalia kapembe. Pale pale kabila kutingishiro tulambe loko nsango mpala ke waja kuyomba na katendere pale pale kabili jijingo leja matema kako nkose ya mikate kutenge kubala mayai kana shenene shenene ngurutu ya buganga kale wajirehe ugasanga bano nigateja marunde kolokota gomjenja kusanga na ligogo dimaka bocha gobkota dimaka utsakoko ha uloko hantoki shika hakikisha nampa tonye moja tu, usizidishe hapo. Ukizidisha hapo ina maana mtu umemuua. Sawa mwanadamu, zingatia hilo. Nje ya hapo utafanya mambo ovyo ovyo. Mimi ndo konkodi wa makonkodi wa waganga.
Hello. Yeah, mpenzi. Aya, na nimekuelewa mpenzi wangu, nakuja kwa njia. Ya, haya mpenzi wangu. Haya poa.
Wive. Nasikia harufu ya harusi na nukia.
Umeanza na si rafiki tu jamani.
Rafiki.
Eh.
Sasa rafiki mvaa suruali. Haya bwana, usitire kurudi lakini usije tena ni yangu. Na leo niko peke yangu.
Haya. Haya.
Ila naomba pesa niletee, mwambie Juma aniletee chips mayai na mishikaki.
Haina shida. Mishikaki mgani?
Mishikaki miwili ila siweke pilipili.
Leo uli pilipili.
Tena tuna njaa.
Haya.
Maji ya moto sawa.
Haya ba.
Haya, haya. Karibuni. Karibuni. Karibuni huko. Mstari huko kuna nguo mpya. Ila hata kuna size yenu pia.
Mambo vipi? Mimi sio mkaaji sana, sema nikasema nipite nikujulie hali na pia nikupe updates za town, sio bwana, kwa sababu wewe sio mtu kaji ndani. Nikasema last time nilikwambia kuhusu mzigo wangu huko China, lakini kuna misunderstanding ilitokea na wafanyabiashara wenzangu wa kule, basi nimeingia loss kubwa sana, lakini nimepata product mpya kutoka Geneva, kutoka Italy. Alafu the best designers in the world sasa hivi wanatoka Italy. Sasa nikasema kwa nini huu mzigo ukose? Classic woman kama wewe, mzuri mjini lazima uwe una vitu fulani tofauti, unajua nguo za watoto kidogo kama piki ya nini. So kesho naweza nikakupitishia hapa uangalie vitu vitatu.
Asante, nashukuru sana.
Yeah. Sema sasa inabidi tu link up. Unajua nimetokea kupenda kidogo kwa sababu mimi najua unaishi na ndugu zako, wifi zako, shangazi zako.
Wewe unasema
I mean, kama marafiki.
kama rafiki kivipi?
Yeah.
Kilichokuleta humu ndani nini? Nakuuliza kilichokuleta humu ndani kitu gani?
Nifanye biashara.
Basi kama wewe ni mfanya biashara, naomba ufanye biashara na sio ujinga. Naomba ujue kitu kimoja, kwa mimi ni mke wa mtu na nampenda sana mume wangu na najiheshimu. Na hii nyumba unavyoiona hii, kuna mkoo wangu, kuna wifi zangu na kuna mtoto wangu.
Sorry.
Siku nyingine ukija hapo na adabu zako, naomba uondoke.
Niambie.
Naomba uondoke please. Nyumba hii.
Kesho ndio siku ambayo nilikwambia naenda kwenye kongamano la WAMATA.
Mnakaa siku ngapi kule?
Kule waga tunakaa wiki siku 7.
Basi tutakupeleka mpaka kanisani kesho.
Nitashukuru babangu. Saa 4.
Mama, naomba nikanyoshe mgongo maana nimechoka mpaka basi. Chakula kwa tayari.
Na wifi, si bado kidogo tu. By the way, nimekumbuka una hela kwenye simu kidogo umeshajiunga.
Vocha ipo tunaweza kutumia mayai yetu.
Yule anatuletea mayai. Umemsave vipi ndani? Maana tuna oda kama ya kreti mbili tatu, ni sawa kufanya oda leo.
Mama mayai.
Haya.
Basi ukishapiga utaniambia.
Amina.
Haya, usiku mwema.
Choka. Tumaini mimi kama hapatikani, tutampigia kesho.
Usiku utampata nani usiku? Watu wamelala. Unahangaika na mangorongoro yako haya usiku.
Basi yule kwa utampatia wifi simu yake. Mama, mimi niko na Eliza kwa jikoni.
Yes. Na mimi naenda
Haya.
kule na Vanessa, chakula kikiwa tayari. Au tunataka.
Tutawajulisha basi.
Eh? Bye. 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 Shike mkono.
Hey, hello. Oya, sikiza, mi kazi yangu nishaifanya, sawa? Kwa tuma ile message faster kwa sababu simu yake nayo mume wake sasa hivi. Haya, poa, faster.
Nimekuwa maiti na wewe.
Vipi mpenzi, unajua nimekumisi kiasi gani? Kuongea naye kwenye simu na kuchati mimi siridhiki. Kwani huyo mkweo anaenda lini kwenye hilo kongamano? Japo nije humu. Siku hizi mumeo si ana shida kazini kwake, halafu hata pesa ulionipa imekwisha. Unifanyie mpango basi.
Yaani kwa kweli mimi amenitumikia vyombo kabisa kwa jinsi nilivyokuwa namheshimu, namjali, namthamini. Eh? Sasa kama yeye kamwaga mboga, mimi namwaga ugali.
Nitakuwa mwenyewe wa kwanza kuweka dawa. Ndio sasa niko tayari.
Hayo maneno ndio ulobakiza, lakini sikuamini, maana uko nje, uko ndani, na sumu yenyewe ni kidogo.
Tangu nikujua ndugu yangu, leo siku nzuri. Na sisi tunaongea lugha moja, lakini hakuna kukosea hata kidogo sasa hivi. Kwa sababu tukijulikana tu mamangu imekula kwetu. Umenielewa hapo?
Alafu siku hizi anavyojifanya kwamba yeye ndio mpishi wa chakula cha mume wake.
Lakini mama, kupika sio sababu. Alafu madusu atakuwepo siku hiyo. Mfano sumu ikizidi hivi labda.
Sasa lakini za nini tena?
Wewe unanitambua, lakini unajua sikuamini. Sasa hivi hata Dennis aje asije, huko ninakotoka mtoto wa kike nitakuja nimekamilika na zana zote, yaani majeshi yote nitakuwa ninayo mimi, nimeyabeba. Sasa tukiwa wote watatu tunatengeneza sisi wenyewe, hakutakuja kulaumu mtu, ni kulaumu wewe Eliza au nije nimlaumu Joyce.
Wewe Eliza, ukiamua kufanya na kufanya bwana, hapo unafanya. Naona kwanza tunachoka tu sasa hivi. Kesho ni siku nyingine ndefu ambayo kila mmoja wetu anaisubiria kwa hamu sana. Huyo kidudu mtu sisi ndo atajijua, yaani atatujua sisi ni kina nani. Wewe tu umewafulia maji ndugu yangu. Ah, usisubiri uje kama una kitambaa yaoge.
Sawa sawa, lakini mi naona la msingi ni bora Dennis tu aweze kufanikisha hiyo kazi ili isije nikaa baadaye matatizo. Mi siko tayari kufungwa.
Wewe hapa tunaongea kirafiki, sitaki kukufokea. Tunaongea kirafiki kutengeneza kitu ambacho kinajulikana ni nini kinatengenezwa. Hiyo lakini lakini yako na huo ulokore wako uliokuwa nao umeuvaa, mimi ndio mamako. Sasa neno la mwisho ambalo nalitaka kulizungumza nikiwa kama mzazi wenu nyie, wewe na mimi, watu ngapi
Tutatu hiyo.
tunatengeneza kitu ambacho kimekamilika.
Mama, na mimi hata sikuachi. Tuko kitu hiki kimoja, nitamuonyesha yule huyo mwanamke kama mimi na yeye nani ndugu yake, na ndugu yake Alex. Kama yeye ndo aliachiwa ziwa na Alex ama mimi ndo niliachiwa na Alex, tutaona sasa.
Nakuamini jembe langu, ndio maana waga nakupa 100 kwa 100. Mwah.
Aya, chezea mimi wewe. Wewe nikata mimi na yeye nani damu moja na Alex. Mama.
No.
Hey, vipi? For various should think about this. Please.
Wewe uko sawa kweli wewe?
Sikiliza. Naomba maji au chochote.
Dennis, hebu niambie kitu kilichokileta humu ndani.
Diana. Najua mambo mengi yametokea hapa katikati, lakini nimetoka kwa psychologist wangu ameniambia na tatizo, kuna kitu kinanisumbua na effect ndani yangu. Yaani nikiona nakutana na mwanamke mjamzito, yeye ndakuwa nampenda, yani ndo natokea kumpenda, yani uniambii chochote kuhusu yeye. Yani ndo unampenda kabisa, una fall in love. Na ukiangalia ni kweli, kwa sababu hata mimi sikukupenda, sijapenda hiyo mimba yako au hiyo hali yako, nimekupenda wewe mwenyewe. Hilo ndio tatizo.
Dennis, kwa huo ugonjwa wako utajikuta unaharibu ndoa za watu wengi. Ni bora ndo kwa utibie.
Maana nikaja kukuomba na kukueleza haya tu. Isipokuwa kuna jambo la msingi mimi nataka kukuambia. Naomba unisikize sana. Naomba unisikize sana. Naomba kuongea na mtoto wako. Maneno machache tu. Sawa. Najaribu kuvuta kumbukumbu ya picha ambayo siwezi kusahau katika maisha yangu. Ewe mwanangu, leo kwenye tumbo hili niliwahi kumpoteza mwenzako wakati namtaraji kama wewe. Mtoto ambaye ningempenda kwa mapenzi yote kama nitakavyokupokea wewe na kukupenda wewe na mama yake. Lakini kwa bahati mbaya alikufa mbele yangu akimwangalia mama yake akipigwa bunduki. Nyumbani kwangu, sebuleni kwangu, nimemshuhudia kwa macho yangu mwenyewe. Ninaomba ujifungue salama na mtoto huyu, na kuahidi nitampenda na nitasimama badala yake siku zote za maisha yangu. Please.
Pole kwa yote ambayo amekukuta, lakini naomba uende. Sitaki mume wangu aje kukuta hapa, itakuwa ni tatizo. Naomba uende tafadhali.
I am sorry for everything.